Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, zile apartment zetu za Kinyerezi nadhani kwa sasa hivi mnaona stage ambayo tuliofikia na tunamalizia zege. Baadhi ya sehemu nyingi tayari, sehemu ambazo zimebaki ni chache sana sana sana, ni kwenye nguzo, lakini sehemu nyingi sana tayari. Unaona bwana, tunakimbizana na zoezi hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hizi sehemu zote unazoona zimetolewa mbao na zege lishamwagwa. Kwa hiyo sasa hivi tunamalizia sehemu za nguzo tu, zilikuwa bado hizi nguzo ndio sehemu ambazo zinamwagwa zege. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutachukua kile kifusi, kwa maana tutafanya usafi sasa wa kule kote na kuweza kuingiza kifusi kwenye hizi nyumba ambazo unazoziona, alafu tuanze stage ya kusimamisha ama tofali za kusimama. Lakini kwa information tu ni kwamba hii hapa ni baraza, ile pale ni sitting room, ili hapa ni jiko, alafu ile pale ni korido ambapo kule ni choo cha public, alafu pale ni chumba cha single room ambacho choo chake ni kile pale. Lakini pia upande wa pili na kwenyewe hii ni baraza, hiyo ni sitting room, ile kule jiko, ile pale korido, ile kule choo, hiyo hapo ni chumba. Na huku nako ni the same hivyo hivyo. Ile kule ni baraza, hiki ni sitting room, hii chumba, hii hapa ni korido, hiki ndio choo chetu, alafu ili hapa ni jiko. Na huku nako alikadhalika nako ni hivyo hivyo. Ile pale ni baraza, hii hapa ni sitting room, hiki ni chumba, hii ni korido ya kwenda chooni, alafu ili hapa ni jiko. Kwa hiyo unaona ni apartment fulani ambazo naweza kusema zipo vizuri sana. Yaani kwa wadau ambao mnatamani kujenga nyumba za biashara ambazo hazina stress. Kwanza hazina stress kwenye swala zima la kuzipangisha, pili hazina stress kwenye swala zima za kuzijenga, kwa sababu unakuwa una share huu ukuta. Huu ukuta una share ndio unaweka utofauti wa nyumba hii na nyumba hii, lakini kimsingi ni kwamba nyumba hizi zote ni tofauti, ila ukuta huu wanakuwa wana share, kwa maana kuna gharama hapa za tofali, kuna gharama za nondo zinakuwa zinapotea kwa sababu ya kubana bajeti ya material kwa sababu ya huu ukuta. Kwa mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa sana. Mimi naitwa Mr House Decoration, tukutane tena kwenye zoezi la kusimamisha tofali za kwenye hizi apartment. Baada ya hapo tujue huko kwenye swala zima la kupaua. Lakini kuombe muda wangu, kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya subscribe.